Black Media hapa. Leo katika pitapita zetu kitaa pamoja na timu yangu tulikuwa tunazunguka bwana kuchukua story mbili tatu, lakini pia tukapita somewhere sehemu moja hivi mjini hapa kati, lakini tulikutana na nini? Tulikutana na bibi mmoja ambaye anaokota makopo. So yule bibi katika pitapita mbili tatu tukasema ngoja tupige naye story na tujue ni kwa nini anaokota makopo. Je, hana familia? Lakini pia bila kusaka, lakini pia tulitaka kujua ni namna gani anaweza kuishi vile. So tulikaa pembeni na tukapiga naye story. Aliongea kwa uchungu mno, sababu kuna vitu nyuma ambavyo vinamuumiza. Alitupa kwa udokezo kidogo tu kwamba anakaa na wajukuu na watoto, so yeye ndo kila kitu, yani yeye ndo baba ndo mama, kwa hiyo yeye ndo anashikilia majukumu yote. Ana watoto lakini wote washamkimbia, kwa hiyo ni kama vile wanaozalishwa afu wanamletea pale, kwa hiyo ndo anawamiliki wale wote, hawezi kuwatupa, anasema kwa sababu wanaishi kwake ndo wanaompa furaha. Sasa mimi nikasema anielekeze wapi anapokaa, lakini sisi kama timu Black Media tuna jukumu letu sisi kama tunaita tone la moyo. Ya, ili tone la moyo ni kwa ajili ya kuwainua wale ambao hawajiwezi. So nikasema kwa nini nikae nayo moyoni? Kwa nini nikae nayo moyoni? Nikaona bora niwaletee ndugu zangu tujue ni namna gani, lakini pia bila kuwapa detail yoyote. Nadhani Jumamosi ndio nitaenda kumuona yule bibi na then nitaongea naye ni kitu gani ambacho anahitaji, ni mahitaji gani ambayo anahitaji pale nyumbani. At this time nitarudi tena kwenu kupiga story pamoja na nyinyi ni namna gani. Haijalishi una nini, ila as long as ni kwamba subiri Jumamosi nitakapomba nikirudi tutapiga story, au sio? Mr. Inovo hapa. Napenda kupita katika peji zetu za Instagram at Black Media, page yangu official mimi kama mimi inaitwa Mr. Inovo.